Mengine unaweza fanya ni wewe tu unajua na Mungu. Na saa zingine wakati unataka kuchukua hatua ya kumtumikia Mungu, shetani anakuja na kunenea kwa mawazo yako, na wewe unadhani unaweza kuwa mtu. Hebu angalia familia yenu, ni nani has ever made it? Nobody. Na wewe unasema yenyewe ni kweli, hakuna mtu aliwahi make it in our family. Na kwa sababu ya hiyo, because of that background, una shrink back. Ninaomba katika jioni ya leo, historia iliyokuwa katika familia ya Gideoni ya kwamba hakuna chochote walikuwa wanavuna, na kwa hivyo ikawa hata wewe Gideoni umezaliwa kwa hii familia, hakuna chochote utapanda uvune, na wewe usawe the same fate. But there is a God in heaven. Wana wa Israeli wakalia na Mungu akasikia kilio chao, akasema I shall raise for you a deliverer. Akamuinua Gideon. You are the Gideon of your life today. You are a Gideon of your family. You can say enough is enough. Tumeaibika ya kutosha, tumeteseka ya kutosha. Hii historia itaendelea mpaka lini? Lazima mambo ibadilike. Kwa nini watu wakae jobless katika entire family? Wote ni walevi, na hiyo ulevi ndio inawaua. You can say enough is enough. My case is different. Ambia mwenzako, kesi yako ni tofauti. Kesi yako ni tofauti. Hautaangamia kama wale wengine, hautashindwa kama wale wengine. Ikiwa waliokutangulia walishindwa, wewe hautashindwa. Maadamu umeingia katika ibada ya leo, kuna jambo Mungu anafanya. Amekuja kuamsha the lion in you, the giant in Gideon, ambaye amejificha kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya background. You can say enough is enough. I don't care. Shetani atakwambia na wewe unataka kusema umeokoka kwa nini? Mwambie hiyo ya kale ninajua, lakini Mungu alinisamehe. Najua niliiba, najua nilikunywa, najua nilizini, lakini I made a choice. Na historia zingine ni mzuri na zingine ni mbaya, lakini ikiwa yako ni mbaya, usikubali iwe na usemi juu yako, kwa sababu mahali unaenda ni mbali. Ndiyo ya nyuma sio mzuri, lakini ulipita hapo. Shukuru Mungu umefika leo na unasikiza ile neno. Unaweza fanya maamuzi. Weka pamba kwa masikio yako kwa yale mambo yaliyopita. Weka pamba kwa masikio yako kwa mambo ya zamani, na ukusudie Mungu kutenda new things in your life. Hallelujah. Angalia mwenzako, mwambie historia yako ni gani? Mwambie usiniambie, Mungu anajua. Lakini mwambie licha ya vile imekuwa, Mungu anaanza jambo jipya leo. Kuna jambo jipya leo. Kuna jambo jipya leo. Kuna jambo jipya leo. Hakuna historia iliyopita itakuzuia. Kila wazazi walifanya, mandugu wakafanya, dada wakafanya, hiyo ni yao. Simama wima useme I'm beginning my journey today. Ndugu zangu, hakitanizuia na mimi. Mahali waliangukia na mimi sitaangukia. Mahali walishindwa na mimi sitashindwa. Ndio, my parents might have failed, but I'm not a failure. In the name of Jesus, I can make it through Christ Jesus. Jambo la pili lenye lilifanya Gideon akushine na lenye limefanya watu wengi kukosa kushine is what we call evil patterns. Evil patterns. There are things, what is a pattern? Ni kitu ambacho kinafanyika kikijirudia. Kinafanyika mara kwa mara, ni kana kwamba ni mtindo, ni kama inafuata mpangilio fulani. Unakuta in a family kuna mambo fulani inafuata, ni kama a common denominator ama a common numerator. A common teacher. Ya chini ndio denominator, ya juu ndio numerator. Sasa a common denominator, yaani kama kitu ya kupima kwa hii familia, ndio hesabiwa kwa hii familia, you must fail in this, in this, in marriage, in finances. Katika ulevi lazima ulewe, lazima uwe msherati ndio upate kuishi.
I stand as a servant of God. Inua mkono wako hivi wa kulia na ufunge macho yako useme, Bwana Yesu, jioni ya leo kila evil pattern yenye imekuwa established in our family ambaye inaniandama, inaandama watu wetu, jioni ya leo niachilie, niachilie katika jina la Yesu. Patia mwenzako hivyo, mwambie utaachiliwa. There are some people it is easy even to predict their life. Ukiangalia wa kwanza, I've met a family, ndoa zote zinavunjika, mtu akijifungua mtoto wa pili, zaidi ya wadada tano in one family, kila mtu amezaa watoto wawili na kwenda juu, na wote wako nyumbani. Na ya kwanza wako sawa, ya pili wako sawa, ya tatu haifiki, mama inasambaratika. Na kama atajifungulia, atajifungulia kwao, na hivyo ndivyo inakuwa. Ukiona wazo linakuambia to walk out of your marriage, it is demonic. It is demonic. Mungu anafurahia watu kukaa pamoja. It is only the devil that brings separation. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mawazo lazima ukatae, useme the devil, upende usipende, hii ndoa ni yangu, lazima itafaulu. Upende usipende, tutaonana na wewe mundunundu, tutamenyana na wewe, lazima utoke kwa hii familia, na ndoa yangu lazima isimame. Different. I can be a testimony ya kwamba kutoka mazingira kama hayo Mungu anaweza inua mtu ambaye anaweza make it in life, and you are the one, you are the Gideon, you will make it in life. Ndiposa unaona Gideon anasema kwetu sisi ni masikini and I'm the smallest. Mungu angalii your financial status, anaangalia your heart and willing. Gideoni licha ya kuambiwa ya kwamba you are a mighty man of valor, yeye ako na visababu ya historia yao, ako na sababu ya patterns ya kwao. Ndiposa Mungu akamwambia hivi, ndio uweze kwenda na hizo nguvu ulizo nazo, kuna kitu lazima utashughulikia. Enda na ubomoe madhabahu ya baba yako. Enda tafuta ng'ombe, chinja bull, na kisha kwa hiyo madhabahu yabomoe. Ukishayabomoa tena jenga madhabahu mazuri. Altar is a place where divinity meets with humanity. It's a place of sacrifice. Ni mahali ambapo solutions zinapatikana. Ni mahali ambapo miracles take place. It's like an airport yenye ndege inatua na inatoka. Pia hivyo roho hushuka na pia hutua. Ni mahali angels wanatua na kisha wanatoka. Ninakuombea katika ibada ya leo, kila madhabahu ya kimababu yaliyoinuliwa kama yaliyokuwa ya Yoashi baba ya Gideoni ikamzuia asing'ae, wacha ikabomoke siku ya leo katika jina la Yesu. Simama kwenye miguu yako, hapo ndipo sasa inafaa uinue imani yako useme enough is enough. Madhabahu ya kwetu haitanizuia, hivyo pattern za kwetu hazitanizuia. Our background will not hinder me. Ende kwa kwetu si ni masikini ni sawa, lakini nani alisema hauwezi ukabarikiwa? You can begin, God can begin with you. Niliambia Mungu jambo moja wakati moja, when my dad was alive, alitukalisha jioni moja hivi, na siku hiyo nakumbuka au kuwa amelewa, ni mtu aliyependa kulewa sana, na akaniambia, wanangu, msikie na msikie vizuri, mimi sitaki kuwa kama babu yenu. Nilitaka kununua gari, akaniambia mtoto wangu ukitaka kukufa nunua gari. Nikaogopa. Nikataka kununua pikipiki, akaniambia wewe ni mlevi, utagongwa kwa barabara na utakufa. Akaniambia kama ni baisikeli ni sawa, na Kisii milima ndio mingi kuliko mteremko. Kwa hivyo ukiwa na baisikeli utasukuma sana kuliko kuendesha. Na baba kwa sababu hiyo akawacha, hakununua baisikeli, hakununua pikipiki, Hakununua hata gari, maana aliogopa kufa. Niliposikia mambo hayo, by then I was in high school, iliniuma. Nikaambia Mungu, sikuwa nimeokoka, lakini nikaambia Mungu, kila baba yangu hakuweza kufanya kwa sababu ya uoga, wacha niifanye na nitaifanya katika jina la Yesu. I believe it can be your purpose katika jioni ya leo. Kuna vitu mzazi wako aliogopa kufanya, usiogope, na wewe unamjua Kristo. Wacha kuwe na utofauti katika maisha yako, useme inawezekana. Kwanza ukurasa mpya. I stood. Nikaambia Mungu, hiyo gari baba alikataa, hiyo ndio nitaendesha. Na ikafanya nikaomba kana kwamba nikaona it's not possible Mungu kunipa hata gari. Nikaambia Mungu, nipe gari mzee, ile inadanganya na sukuma hivi inawaka na inazima. Bora iitwe ni yangu. Kawa nimefanya harusi, niko honeymoon Mombasa. Nikapigiwa simu, kaambiwa kuna gari inauzwa hapa. Na nilikuwa nimepeana tangazo, mkisikia mtu anauza gari mniambie. Na sina pesa, but I took faith. Niliitua gari, nilikuwa na only 20,000. Gari ilikuwa Toyota K30 KRQ 197. Mzee kama number plate yake. Hey. Kwenda kuiona hivi kwangu mimi it was an achievement. Sina pesa, niko na 20. Niliuziwa hiyo gari 120,000. Na kwanza nilikopa kopa watu mpaka ikafika 80. Hiyo 40 sijawahi lipa mpaka wa leo. Hata kama sikulipa, lakini nilibreak record. Ndio mwenzako hata kama alibaki na deni kwa boma la Omoke, kagari ka kwanza kalionekana kupitia pasita. Hey! Nilipoona inawezekana nikaambia Mungu, hiyo gari karibu nipatie hata ataka. Saa hizo niko Bible school, ndio nimeandikwa kazi. Niko Bible school nasoma, fees nilikuwa nalipa 30,000 per term. Mshahara ilikuwa 4,600. Imagine ndio ni save fees ya term nzima. Lazima ningeenda miezi 7 bila kuguza mshahara hata shilingi, ndio nifikishe fees ya term moja. Niliingia kwa shule by faith. Nilipaki vitu kwa box, nikaambia Mungu, I will be the first one to do a Bible study kwa familia yetu. Hata kama tulizaliwa Katoliki, naweza kuwa a priest indirectly. Nikapaki vitu na nikaamua kwenda shule. Nikiwa nimekaa, my sister akasukuma na Mungu kutoka Kisii akakuja. Nikamwambia hii bagi ni ya nini? Naenda college. Uko na pesa? Nikamwambia eh. Sina hata. Nikamwambia nimeambiwa nilipe 17,000 niruhusiwe kuingia shule. Akaniambia niko na 17. Nikamwambia unipe, nitakupa end month. Mahali end month natoka 17 na mshahara ni 4,600 sijui. Vile niliingia hivi, mwezi huo ndio Kibaki akatuongeza mshahara 100% from 4,600 to 10,000. Nikasema at least. Na ikakuwa backdated to July. Unakumbuka Misarwa? Na kabumu kakakuja around 35,000. Kijana wa mwaka akakuwa tajiri tena. Hallelujah. So nikarudi baadaye nikaambia Mungu, wacha niombe maombi mengine mazuri sasa. Kama nilikuomba gari mzee ukanipa, mpya nikikuomba utanipa. Nikamwambia nataka Nissan matatu. Na akaniletea. Nayo ni kimiujiza 1.1 million Nissan. By then ilikuwa KBF, nikikuja Busia nilikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakuambia hivi? Na kuencourage ya kwamba you can break that pattern. Kile hawakuwahi fanya waliokutangulia, unaweza fanya madamu unajua Mungu. Usione muda wako umeisha. Kunaye Mungu wa mambo mapya, anaweza kukusurprise. It is possible. Inua mikono yako juu tunapomwabudu Bwana. Nataka uzingatie ndani ya moyoni mwako. Uambie Mungu, mimi ni nyota, na nikiwa nyota lazima ning'ae. Chochote kimekufanya using'ae mpendwa katika maisha yako, lazima.
Shakatarababa. Shandelelelelele. Rikasakatarabasaya. Lekeseketerelelelele.
Najua Bwana anaweza.
Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Najua Bwana
Shakatarababa.
Najua Yahweh atatenda, hata kama itachukua muda.
Baba wetu Mungu uliye na nguvu na uwezo, tukawashinde Jehova, tusaidie jioni ya leo.
Najua Bwana anaweza.
Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Najua Bwana arejesha kilicho chako, arejesha hata kama itachukua muda.
Wenye shida yetu Bwana uwezo. Ilichukua wana wa Israeli miaka 7, lakini Mungu alitumia Gideoni akawatoa kwenye shida.
Najua Bwana anaweza.
Naweza kutoa jioni ya leo.
Anaweza,
Najua Bwana anaweza. Watoto wetu, Baba, ninaanza ukurasa mpya katika maisha yetu, katika watoto wako. Mahali wazazi wetu walishindwa, hatutashindwa, hatutashindwa. Watoto wetu hawatashindwa, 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 hawatashindwa katika jina la Yesu. Ya pili, sema Bwana Yesu, kila maroho yasiyotaka nifurahie matunda ya jasho langu, niachilie leo. Achilia pesa yangu, achilia kazi yangu, achilia baraka yangu, achilia biashara yangu, achilia mashamba yangu, achilia manyumba, achilia mashamba, achilia magari, achilia watoto, masomo ya watoto, achilia, achilia, achilia wale roho wa kufukuza matunda yangu, nitoe jasho, mwisho nisifurahie. Ninakataa kuanzia leo, nitafurahia matunda ya jasho langu katika jina la Yesu. Inua sauti yako, pray, pray. Lakasakatalabaya lekelelelele. Kila maroho yasiyokubali tufurahie matunda ya jasho letu, tunakataa, tunakataa. Yeyote aliyenena, aliyetufunga jioni ya leo, achilia, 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 achilia pesa yetu, achilia kazi yetu, achilia, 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 achilia kazi ya watoto, achilia afya zao, achilia, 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 achilia. Shakatalala, lakalala, lakarabasha, lekesekete, lakarabasha, shandalala. Sikia. Rudia hiyo nyuma yangu, sema Bwana Yesu, kila ndoa iliyofanywa kwenye ulimwengu wa giza ambaye inapingana na ndoa yangu, jioni ya leo, jioni ya leo, niachilie, achilia ndoa yangu, achilia ndoa ya watoto, achilia ndoa ya familia, achilia ndugu zangu, achilia dada zangu, achilia, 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 achilia kila madhabahu yaliyoshikilia ndoa yangu, iwe ni chini ya bahari, iwe ni kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye misitu, kwenye mapango. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Kila ndoa iliyofanyika katika ulimwengu wa kimapepo na cancel. Inua sauti yako, cancel, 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 cancel. Spiritual husband, spiritual wife, kata, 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 kata. Lakalala rikabayande lekesekete shakalalala shandalabayanda rikabababoshe zeketelele wakalalala. Hey, achilia, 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 achilia. Achilia ndoa za wateule. Achilia, achilia, achilia. Achilia ndoa zao. Achilia ndoa za watoto. Achilia, achilia, achilia. Achilia amani. Achilia.
Pepo pasipo na kujua, na inamhangaisha, inamhangaisha. Jioni ya leo, by power, by fire, naachilia moto kwa hiyo madhabahu, naachilia moto kwa hiyo madhabahu, iteketea, teketea, teketea. Achilia ndoa za wateule, achilia ndoa zao, achilia furaha yao, achilia amani yao. Fire! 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 Ezakatalaba. Yeyote ndoa yake imetekwa nyara, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa. Sema nifungue, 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 nifungue. Ndoa yangu ifunguliwe, ndoa ya watoto ifunguliwe. Funguliwa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa. Kila vifungo katika kila maagano, laana katika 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 katika. Zikatalabayande lakabababosikelele yandalabayanda rikasandalabayanda. Hii swala la ndoa, naomba tuombe sana. Inua sauti yako, na hisi bado bado bado, lazima tukatae. Ndoa za wateule hazitavunjika, hazitavunjika, hazitavunjika. Kila maroho yanayoandama ndoa yako, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, fire. Shakatarabaya lekeseketelele. Ewe uliyenenewa, ndoa yako itasimama. Natangaza jioni ya leo, lazima itasimama, lazima itasimama, lazima itaendelea, lazima itaendelea. Ewe laana, matamshi ya kinyume juu ya hiyo ndoa, naachilia radi, naachilia radi sasa, naachilia moto sasa. Fire! Oh, zeketelele. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo, kila background yenye inanizuia na nirudishe nyuma, mimi ni nyota, nafaa kung'aa, lakini historia yangu ya familia, ya mababu, ya kiukoo imenifunga, imenirudisha nyuma, imenifunika. Jioni ya leo, panguza yangu, ingia ndani yangu. Yesu, ingia ndani yangu, nifungue leo, ondoa hiyo historia mbaya, ondoa hiyo historia mbaya. Naanza mwanzo mpya, mwanzo mpya. Fire prayer, cancel your background, cancel your background, cancel, cancel, cancel. Lakasakatalabayala lekeseketelele rikabababosha shandalabayande lima sakatalala yakalalala yalalala yalalala sheketelele. Katika background tunayetufunga hamtaki tung'ae, achilia leo, achilia kina dada, achilia kina mama, achilia wazee, achilia vijana, by fire, by thunder, by fire, by thunder, by fire, katika jina la Yesu. Oh, shakata. Jioni ya leo uko katika ibada hii, ukiangalia familia yenu, mambo inafanyika like a pattern. Kuna kitu kinafanyika kwa haya mambo matatu nimeyanena. Ukiangalia kwenu unasema hii ndiyo familia yetu, na nataka Mungu afikishe mwisho leo. Unaweza kupata nafasi na ukimbia hapa mbele unapoenda kumwabudu Bwana, na kisha tumwitie Bwana ashuke na atende. Inawezekana, hata pengine mahali wengine walishindwa. To others, every background, kataa katika jina la Yesu. You will not be a failure. You will not fail. Mahali wengine walishindwa, hautashindwa, hautashindwa. Worship, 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 please.
Baba uliotenda, tenda sasa.
Baba uliotenda, Baba uliotenda, tenda sasa. Uliotenda, Baba uliotenda, tenda sasa. Uliotenda, Baba, uliotenda, tenda sasa. Uliotenda, Jehova Jireh, uliotenda, tenda sasa. Uliotenda, Baba, uliotenda, tenda sasa. Uliotenda, Baba, uliotenda, tenda sasa. Uliotenda, Jehova Jireh, uliotenda, tenda sasa. Uliotenda, Baba, uliotenda, tenda sasa. Uliotenda, tenda sasa. Uliotenda, Baba, uliotenda, tenda sasa. Uliotenda, tenda sasa.
Ancestral altars, hindering your life, your family, your children. Kubomoke sasa. As I use a point of contact, I scatter every power. I scatter every force. I scatter every power. I scatter every evil pattern. Be free. Be free in Jesus' name. Rakasakataraba. Rekesekete. Chochote kimekufunika using'ae, familia yako ising'ae. Nashika mateka evil backgrounds, negative backgrounds, evil patterns, ancestral altars. Catch fire now, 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 catch fire now. Fungua huyu mama, wacha ang'ae, familia yake ing'ae, watoto wang'ae, nyota yake ing'ae. Fire, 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 fire! Kila maagano, kila vifungo, majini, uchawi, uganga uliofanyiwa kukufunga. Fire, fire, fire! Toka, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Achilia maisha yake, achilia maisha yake, naachilia moto, naachilia moto. Yes, yes, yes. Let her now shine. Wacha ang'ae, enda na ung'ae, enda na ung'ae. Nafsi yako, roho yako, mwili wako ufunguliwe. Total freedom in Jesus name. Shakatarabaya. Shakatarabaya. Shandarabayana. Nashika mateka kila madhabahu, nashika mateka kila maroho. Hey, shakatarara. Kila power, evil patterns, evil background, ancestral altars, fire, break, break by fire, break by fire. Loose her, loose her now, loose her now, loose her now. Chomeka, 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 chomeka. Fire, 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 fire. Chomeka, chomeka. Achilia nafsi yake, achilia mwili wake, achilia roho yake, achilia, achilia, achilia roho yake. Hey, shakata. Evil patterns, vifungo vya kila aina, misukumo ya ndoto mbaya, toka, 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 toka ndani yake. Mwachilie sasa, mwachilie sasa. Total freedom, be loosed. Your spirit, your soul, mind in Jesus name. Shakatarabaya. Rekesekete. Kila background, evil patterns, fighting your destiny, your life, ancestral altars, expire by fire, expire by fire, expire by fire. Iachilie watoto wako, iachilie ndoa yako, iachilie watoto wako. Madhabahu yoyote yaliyojengwa na mababu yanapinga kuendelea kwenu, na yabomoa leo, yabomoke leo. Evil patterns, bomoka leo. Evil background, bomoka leo in Jesus name. Rakasakatarabaya. I decree from this day, every evil background ikuachilie kuanzia leo, uachiliwe kuanzia leo, uwe huru in the name of Jesus. Funguliwe roho, nafsi na mwili, kila laana, ancestral altars, evil patterns, evil background, loose you now, loose you now, your spirit, your soul, mind in Jesus name. Shakatarabayanda. Na kuombea mzee, natangaza kuanzia leo, chochote kilicho kinyume, iwe ni madhabahu yaliyo mababu, iwe ni evil patterns, iwe ni evil background